Mimi niseme naungana naye kwa yote ambayo tumeyajadili. Mkoa wa Ruvuma tuna kila umuhimu wa kufurahi na kufurahia kama alivyosema mkurugenzi wa manispaa. Niwaombe sana, haya yote tunayajadili lazima yawe na mafanikio. Lakini niwatakie kwenye shughuli za usimamizi wa miradi. Nakumbuka hapa mwishoni wa mwaka wa fedha kila halmashauri imeweza kupata fedha nyingi nyingi tu ambazo sasa hivi inabidi tuanze kusimamia. Kwa hiyo niwaombe sana tukasimamie hizo fedha ziweze kufanya kazi yake inayohusika. Tukawashauri waheshimiwa madiwani kwenye kata zetu waweze kusimamia hizo fedha, lakini wakishirikiana na viongozi wa chama kwenye kata zetu. Hasa kasimame kwenye kumalizia miradi yako, ahadi zako, ili inapofika mwishoni uwe umemaliza ahadi zako zote. Lakini pia tukasimamie mapato. Halmashauri bila mapato haiwezi kwenda. Tukasimamie mapato kadiri tulivyokubaliana. Kama mlikubaliana kukusanya bilioni 3, basi mfikishe malengo ili tuweze kutimiza makubaliano ya mabaraza yetu yote. Sioni sababu ya halmashauri kuto kutimiza malengo ya bajeti. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba tukasimamie mapato. Lakini sasa hivi tunaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Nikaombe tukasimame vizuri. Haya mafanikio yote tunayoyapata kwa Ruvuma ni kutokana na Chama cha Mapinduzi. Naomba tukasimame. Sisi ndio viongozi ambao tupo kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo tukasimame vizuri, lakini pia tukawasemee waheshimiwa wabunge wetu. Wabunge ndio kitu, yani tunasema ni kiungo kikubwa kwenye maeneo yetu. Tukawasemee, lakini na mimi nasema na sisi wenyewe tujisemee. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana wakurugenzi wote mkoa mzima. Kazi kubwa ambayo wanaifanya wakurugenzi, kama tungetegemea sisi tu kama mfuko wetu wa ALAT mkoa tusingeweza, lakini wakurugenzi wanajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha vikao vyote vinafanyika. Ninawashukuru sana wakurugenzi kwa kazi kubwa. Niwashukuru sana wenye viti kwa kuwasukuma wakurugenzi, kwa kuona kwamba hiki chombo ni cha kwetu sisi. ALAT ni chombo cha sisi wa madiwani. Kwa hiyo na sisi kito chama chetu. Kwa hiyo ninawashukuruni sana wenye viti kwa kuona kwamba chombo hiki kiendelee. Kwa mimi nikushukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo umewakilisha, naomba tupelekee salamu zetu. Sisi tunasema asante sana na muendelee hivyo hivyo jitihada zenu kuhakikisha ALAT mkoa wa Ruvuma inakwenda vizuri.
John Mangilwe almaarufu John Mbuzi ni diwani wa kata ya Mbangamao, natokea halmashauri ya Mbinga mji, na hapa nilipo niko wilaya ya halmashauri ya Tunduru, niko kama mjumbe wa ALAT. Tumefika kwenye vikao kwenye mwendelezo wa vikao vyetu vya ALAT kwa maana ya mkoa wa Ruvuma, na tulikuwa na mambo kadhaa ambayo tulikuwa tunajadili, ikiwemo na kufanya tathmini ya ziara ya tuliyoenda Katavi, kwa maana kwenda kujifunza hewa ukaa, na mambo mengine ambayo tuliyokuja nayo kwenye kamati ya ALAT. Baada ya kwenda wajumbe wa ALAT, baada ya kuonekana tumeshaenda kujifunza, lakini sasa tumekwenda mbali, tumetanua pamoja na agizo la Mheshimiwa Waziri, lakini pia agizo la Mheshimiwa mtoto wa ALAT kwamba tunaomba sasa halmashauri zote zilizobakia waende kujifunza, kwa sababu maana ya biashara ile hewa ukaa inahitaji utashi wa madiwani, lakini pia muunganiko wa usimamizi pamoja na wataalamu ili kupata manufaa yale ambayo kama wenzetu Tanganyika wamebahatika kupata. Manake kuna fursa nyingi ndani ya ile biashara ya ukaa, ikiwemo kuna kwa mfano kule wenzetu wana bima ya afya kwa wote, kuna chakula cha wanafunzi kwa wote, lakini kuna miradi kama ya afya ikiwemo zahanati, vituo vya afya, lakini pia kuna ajira ambazo zimeajiriwa kule, kuna walimu ambao wameajiriwa ambao wanalipwa kutokana na biashara hii. Kwa hiyo ni biashara nzuri. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza tu halmashauri zingine ambazo zimebakia ambazo zijaenda ni vizuri zikawapeleka madiwani na vile viongozi wengine pamoja na wataalamu wale ambao wanahusika na hili eneo, ili hii biashara sasa kwa mkoa wa Ruvuma tuwe partner sawa na wenzetu wale wa Tanganyika Packers, ili ionekane biashara hii ni endelevu na yenye kuleta tija kwenye pato la taifa.
Na kupongeza mwenyekiti wa ALAT mkoa, makamu mwenyekiti, umeshirikiana vizuri na mwenyekiti wako. Kama nyinyi wawili mngekuwa na conflict, mngekuwa na magombano, ALAT hii isingekwenda kama vile ambavyo imekwenda. Lakini mkoa, mwakilishi wa mkoa, tupelekee salamu hizi kwa niaba hii ALAT hii ya viongozi wangu kwa mkuu wa mkoa, lakini ofisi ya rasi, kwamba imeshirikiana na viongozi wetu vizuri, vibali vyote vilikuwa vinatoka kwa wakati.